Na mtazamaji, tukiachana na hayo, tuangazie taarifa nyingine. Baadhi ya wanabodaboda mjini Bungoma katika kaunti ya Bungoma wamependekeza na kuomba Rais William Ruto kuweza kutimiza ahadi zake kama vile alivyoahidi alipokuwa akiuza sera zake wakati wa kampeni. Hassan ambaye ni mmojawapo wa wanabodaboda mjini Bungoma ameelezea hali ngumu ya maisha wanayopitia kwa sasa licha ya matumaini ya Rais William Ruto kuwapa pesa mfukoni kulingana na ajenda zake. Aidha, wameomba wananchi kudumisha amani ili viongozi waweze kujitokeza kupigania maslahi yao kwa kujali biashara zao.
Mimi ni mkaaji wa Bungoma County, Mula Sub County, ambapo kwamba kulingana na ahadi za rais, rais amegeuka ahadi zenye alituahidi. Unaona? Yaani rais amerudi, amegeuka, si yule mwenye nilipigia kura. Amefanya maisha yetu, mimi hasa kama mwanabodaboda, kurudi nyumbani na kitu kwa mfuko ni balaa. Na ile hali alisema pesa itakuwa mfukoni. Sasa hivi hata sioni pesa mfukoni. Alafu jambo la pili, hiyo kitu yenye ameweka ya finance bill hiyo ni kunyanyasa raia wa Kenya. Kwa sababu gani? Hiyo finance bill inakuja kuumiza mtu wa chini. Wao wako na pesa ya kutumia. Unajua wao wanakimbilia magari yao ya kifahari ya mafuta ni serikali inatoa na ni ushuru yetu. Na mimi mwenyewe lazima nijiwekee hapa mafuta ndio nifanye nini? Nitafute hela kama shilingi 200 nipate. Au naomba rais.